Achana na miaka 570. Muhammad amezaliwa mwaka wa 571 AD katika mji wa Maka, akizaliwa na mzee mmoja anaitwa Abdallah na akazaliwa na mama yake anaitwa Amina. Na hawa baba yake hakumuona Muhammad, alikufa kabla Muhammad hajazaliwa. Pia akazaliwa Muhammad, baadaye mama yake naye akakaa miezi kidogo naye akaondoka. Kwa hivyo Muhammad amelewa akiwa yatima, amelelewa kule na mjomba wake ndio amemlea. Kama vile unazaliwa wewe, uzaliwe, baba aondoke, mama aondoke, ulelewe na aniko yako. Kwa hivyo Muhammad amelelewa na aniko yake. Na Muhammad alipewa utume ama unabii, alipewa utume akiwa na miaka 40. 40. Na unaona manabii wengi Mwenyezi Mungu alikuwa anawapatia katika zile age ya 40 years, isipokuwa wawili. Yule mnaita Yohana Mbatizaji, sisi tunamuita Yahya, na yule mnamuita Yesu, sisi tunamuita Isa. Hawa walikuwa ni vijana, walikuwa wadogo, walikuwa na miaka yao ilikuwa ni ya chini, lakini wale wengine ni kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Sasa hebu tuingie Qurani kidogo. Qurani 33:40 nafikiri sijakosea.
33:40 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
33:40.
Aha.
Naye baba inasema hivi, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu,
Inasemaje? Muhammad, yaani yeye sio baba, hatumuiti Muhammad baba. We don't call Muhammad father. It's not a father among us, all of men. Yeye si baba yeyote katika sisi.
Katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho ya mitume.
Ndio. Ni mtume wa Mungu. Patia microphone.
Anayo
Qurani inasema Muhammad ni mtume wa Mungu na ndio mwisho wa manabii. Na tangu Muhammad akuje na aondoke, hakuna nabii mwingine ameshakuja duniani ambao umeshapata moja.
Sijawahi.
Jawahi pata. Kwanza tunafika hapo kwanza. Muhammad kwanza yeye amezaliwa na baba na mama, kama vile Musa alizaliwa na baba na mama, kama vile Ibrahimu alizaliwa na baba na mama. Tofauti na Yesu amezaliwa na mama bila baba. Tofauti. Huyo amezaliwa tofauti. Mama anaye, baba hana. Kwa hivyo Muhammad aliweza kukaa duniani miaka 63. Amekaa duniani miaka 63. Baadaye alikufa kama vile Musa alikufa, alikufa kama vile Ibrahimu alikufa, alikufa kama vile manabii wengine akina Suleiman na Daudi walikufa, na akaweza kuzikwa pale katika mji wa Madina. Kaburi yake iko pale Madina. Na Muhammad ndio mtume wa watu wote duniani. Ni mtume wa wazungu, wa Afrika, watu kutoka Asia na watu kutoka Europe. Inasemaje Korani? Korani 7:158.
758 inasema 21, 22,
Amos ndio hiyo. Soma 39 aya 41.
39, 41, 39, 41.
Inasemaje?
Inasema 39, 41, na inasema baba inasema 41 inasema
Inasemaje? Inasema nini? Naam.
sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote.
Hebu ngoja kwanza hawa watoto watoke. Hebu rudini pande ile watoto. Rudini huko wewe. Tokeni hapo. Watu.
Wote.
Wewe ni mtu. Kwa hiyo mtume wako ni nani? Wewe mtume wako ni nani? Hebu niambie wako ni nani?
Mimi
Nabii wako ni nani?
Yesu.
Yesu. Hebu nimuulize Yesu. Yesu wewe, hapa kuna mtu anatuambia hapa.
Hapa ni kwa Jenga hapa. Unaweza kwa Jenga sio? Anasema wewe ndio mtume wake. Hebu tujibie hiyo swali. 15. Twende haraka haraka.
15:21 inasema,
Nasemaje?
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Twende kazi.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatukia, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio. Ndio. Akisemaje? Aha. Ndio. Twende kazi.
Wala yeye hakumjibu neno.
Kwanza haya kuongea na yeye.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Aha. Ndio. Maliza.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
Akasemaje? Sikutumwa, I was not sent, but only to the lost sheep of the house of Israel.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpatie microphone.
Anayo.
Anasemaje Yesu hapo?
Alitumwa
Alitumwa wapi?
kwa Waisraeli.
Na wewe ni Mwisraeli? Wewe Mwisraeli? Mimi ni Mkenya, na wewe?
Mimi pia ni Mkenya.
Na Yesu anasema alitumwa wapi? Alitumwa wapi? Ongea na microphone kakangu, wewe ni kijana. Changamuka. Yesu anasema alitumwa wapi?
Alitumwa kwa kondoo waliopotea
Wa nyumba gani?
Israeli.
Kwa hivyo sio wewe. Hapo wewe uko
Itakuwa ndani kama kisasi
wapi? Hebu nionyeshe pahali huko.
Israeli.
Hebu mpatie yule mwingine. Hebu
Wanasema wote wawili wao ni Waisraeli.
Waisraeli. Hebu mpatie huyo.
Haya.
Jina lako unaitwa nani?
Victor.
Victor. Wewe katika hiyo maneno ya Yesu, wewe uko ndani?
Ndio.
Wapi?
Mimi ni Mwisraeli.
Wewe ni Mwisraeli. Kabisa, wewe ni Mwisraeli. 100% wewe ni Mwisraeli.
Ndio.
Kabisa.
Ya.
Unatukubaliana kabla sijatoa andiko.
Toa.
Wewe ni Mwisraeli kabisa eh?
Ndio.
Haya, 3:9 Ufunuo.
Ataruka Waisraeli sasa hivi.
Wewe Mwisraeli wachana naye. Ule ako bibi yake kabisa, ungewachana naye kabisa. Usimfuate.
3:9 Israeli inasema hivi, kitabu cha Ufunuo 3:9 Inasema hivi, mambo ya Isaia, yaangalia na macho yako.
Ndio. Aha. Inasemaje? Aha. Mambo ya Ufunuo. Ufunuo 3:9.
Ufunuo 3.
9, Revelation of John 3 verse 9.
Tazama, nakupa walio masinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. Ndio. Aha. Kumbe. Kumbe ni nini? Aha.
Tazama, nitawafanya waje kusujudia mbele za miguu yako.
Aha. Mpe maiki.
Anayo.
Wanasema wewe ni Mwisraeli, sawa?
Yeah.
Na Biblia inasema ukisema wewe ni Mwisraeli, wewe ni muo.
Imesema Wayahudi ndio.
Kwani Wayahudi ni akina nani?
Ni Waislamu.
Wacha turudie vizuri, hajaelewa. Tazama, nakupa walio masinagogi la Shetani,
Aha.
wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio.
Mpe microphone. Wayahudi ni akina nani?
Hapana, Wayahudi sio Waisraeli.
Ni akina nani Wayahudi kama sio Israeli?
Wayahudi hao nao ni wengine walikuwa kati kama kabila, kama tuseme vile mko hapa Waislamu na Wakristo.
Wayahudi sio Waisraeli.
Hapana, Waisraeli ni tuseme
Hebu tueleze kwanza, Waisraeli ni akina nani?
ni Wakristo tuseme.
Wakristo ni Wayahudi.
Sio Wayahudi.
Wakristo ni Waisraeli.
Yeah.
Una andiko inasema Wayahudi ni Wakristo ni Waisraeli.
Yesu wakati alikufa alikufia wana wa Israeli.
Atalikufia nani?
Wana wa Israeli.
Sio nyinyi.
Sio Wayahudi. Wayahudi ndio wanaabudu hiyo, unasema sinagogi ni ya shetani.
Kwanza Yahudi ni nani?
Hapana. Wayahudi ni kama kabila tuseme hapa tuko dini kama Wakristo, tuko na Waislamu, tuko na Wahindu, tuko sasa hapo ndio unaweza kufafanuliwa.
Wayahudi wametokana na mzee Yakubu. Unajua Yakubu? Unajua Juda?
Ndio.
Hey.
Baba mfundishe tu, unajua ni innocent.
Okay, asante sana.
Wanaambiwa toa dada, toa ndugu, Mungu anakuona kana hawana shida, fundisha tu.
Unajua Yakubu? Yakubu unamjua? Mpatie microphone. Unajua Jacob? Jacob unamjua?
Jacob namjua.
Alikuwa na watoto 10 na ngapi? Alikuwa na watoto 10 na ngapi?
12.
Unajua majina yao?
Siwafahamu wote.
Unajua Juda? Hawaja kuhesabia hapo.
Wana wa Israeli. Ndio hiyo, sikiza vizuri
Taja tu majina yao tu.
Majina peke yake. Wa kabila ya Yuda.
Kwanza wa kwanza ni nani?
Yuda
Mpe mic.
Yuda.
Okapi. Yuda ndio Yahudi.
Ndio.
Yuda ndio nani?
Myahudi huyo.
Ambaye ni mtoto wa nani?
Wa Jacob.
Ya Jacob. Tumeelewana mpaka hapo?
Jacob sio Mwisraeli.
Jacob ni nani?
Ni Myahudi.
Jacob ni Myahudi. 32, 32, 34 kitabu cha Mwanzo.
32 34 32 34.
Bali walipigana na malaika mwerevu. Inasemaje?
Haya. Allahu akbar. Hapo tuko na kazi baba. Tuna kazi ya kufundisha watu kabila za watu na kuwafundisha dini. Inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye meleka hata alfajiri.
Ndio. Wakapigana. Kwa hiyo ni Yakobo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo ufungu wa paji lake, ukateuka uvugu wa paji lake.
Amshindi. Pacha. Twende.
Yakobo alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Ndio. Niache.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Mpaka
Akamuuliza, jina lako, jina lako nani?
akamuuliza jina lako.
Akasema, jina langu ni Yakobo. Yakobo,
Akasema jina lake ni nani? Endelea, endelea bado. Jina lake ni nani?
Yakobo.
Endelea.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
Utakuwa ukiitwa nani?
Hutaitwa Yakobo, lakini jina lako litaitwa Israeli. Israeli.
Mpe maiki.
Anayo.
Kumbe jina la Yakobo lilibadilika, sawa?
Ni sawa hapo, lakini nyuma
Si ati ni sawa, ni Biblia imesema, ni mimi nimesema.
hapo nyuma alikuwa kabila gani ndiye aitwe Mwisraeli?
Jameni, jameni, ngoja kidogo.
Si amekubali kuitwa.
Jina lake alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa,
Niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
Ila mpatie microphone.
Israeli.
Unaitwa nani? Ataitwa nani?
akaitwa Israeli.
Unajua Pasaka? Unajua Pasaka?
Najua Pasaka.
Pasaka ni ya watu gani?
Ni ya Wakristo.
Una hakika?
Yes.
6:4 Yohana.
Tunakulanga Pasaka.
6:4 Yohana. 6:4 Yohana.
6:4 Yohana, msomaji.
6:4 Yohana inasema ni mambo ni ya Yohana 6 alafu 4.
Inasemaje? Ehe. 4.
Asante sana babu. 6:4 inasema mambo ya
Ndiyo. Na Pasaka.
na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Ehe. Umbe maiki. Unasoma kitabu gani? Korani. Iko kitabu imesomwa ni gani?
Ni Biblia.
Inasemaje?
Hebu endelea.
Ngoja kidogo, unaiamini? Unaiamini?
Naiamini.
Nataka nijue leo kama unaamini Biblia.
Naamini Biblia.
Andiko imesema Pasaka ni sikukuu ya watu gani?
Unasema
Pasaka ni sikukuu ya watu gani?
si Wayahudi?
Kumbe Wayahudi ndio walipewa nini?
Hebu endelea chini.
Haendelea. Labda itabadilika.
Itabadilika. Inasema Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoona macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Hii ni mambo ya kula mkate, Pasaka ya Wayahudi bana.
Na hata nyinyi mnakuanga hiyo mikate.
Sisi hatukuli mikate. Wewe unakula mkate?
Vile imetaja hapo hiyo mkate.
Ah, ndio nauliza hivi.
Haimaanishi mkate wa duka.
Ni mkate gani? Ya kiroho.
Sasa hapo kama sio wewe sio Mkristo huwezi jua ni
Hebu niambie ni mkate wa aina gani?
sio mkate wa duka.
Ni gani?
Kuna mkate
Mkate gani?
sio hii ya duka.
Una maandiko inasema hivyo, si ya duka.
Hata Biblia itaji ni mkate wa duka.
Eh?
Sio eti inataja mkate wa duka, ni mkate wa uzima.
Mkate gani hiyo? Haina kwa maandiko, haiko, hakuna andiko inasema hivyo. Unasema wewe unasema tu maneno tu.
Mkate iko, lakini sio hii ya kusema eti ununue kwa duka.
Gani? Ni mkate gani?
Simetaja hapo.
Wewe unakula mkate?
Sio mkate.
Ngoja kidogo. Nataka nijue unakula mkate wewe? Unakulaga?
Nakula mkate.
Unakula. Methali ile 17.
Methali. Mambo ya methali, umeumia kijana.
Wewe kama unakula mkate, wewe tuone mkate gani?
Afadhali ungesema sikuli. Methali ngapi ngapi?
Ile 17.
4:17. Afadhali ungesema sikuli. Hapa unaumia. 4:17.
Inasemaje?
Mambo ni ya methali. Maana wao hula mkate wa uovu.
Wewe mpatie microphone. Wewe unakula mkate ya nini?
Ya uovu, endelea.
Haya, tuendelee huko mbele ndio kubaya.
Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya ujeuri.
Na nini? Mpe. Mnakunywa, mnakula mkate, mnateremsha na nini?
Endelea kwenda chini.
Ah, kwa tunaendelea tu. Mnakula mkate, mnateremsha na nini?
Divai.
Na divai. Divai tunaambia ni divai ya nini?
Wanasema ni ya uchafu.
Ya uchafu eh? Ah, tuendelee.
Inaendelea kusema Allahu Akbar. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo gizani, kung'aa hata mchana mkamilifu.
Haya, mpatie microphone.
Njia ya uovu ni kama giza.
Mpe mic. Kumbe unakula mkate kwanza ya ujeuri, tena unakunywa pombe ambaye ni ya nini? Rudisha pande hii nafikiri, pande ya chini kidogo. Kidogo. Kumbe unakula mkate ya nini? Ya uovu. Na divai ya nini?
Japo mnasema lakini endelea, endelea
Sasa ukiendelea wapi?
endelea kwenda chini.
Chini hakuna kitu. Anyway, Hebu mpatie huyu mwingine microphone kwanza.
Huyu ni kama amechanganyikiwa, wacha atulie apumzike kwa akili.
Huyu wacha apumzike kidogo. Naona huyu hata kuelewa hata kidogo kabisa haelewi kabisa. Una swali lingine?
Swali la pili,
Swali la pili,
mlisema Paulo alikuwa muongo.
Ndio.
Ndugu yangu amesema alikuwa muongo sana tena sana.
Naam.
Sasa ukifungua katika Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza ngapi?
13
13. Timotheo wa kwanza 13.
Mambo ya Timotheo wa kwanza
Moja ni 1:13 eh? Haya, soma 1:13.
1:13.
Mimi nataka kuongeza maswali hapa.
Haya, sawa sawa.
Sijui hawa watu wako wapi?
Ndaweka. Ngawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye ujauri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kutokuwa na imani.
Haya, ongea.
Hapo nasema Timotheo, Paulo mara ya kwanza alikuwa anasema alikuwa mbaya zaidi, lakini baadaye alikuja akamrejea Yesu. Ni kweli ama si kweli?
Kwanza Paulo alikuwa ni mpingaji Yesu. Tunajua?
Pinga Kristo
Mpaka mwisho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
kabisa.
Hakuna pahali Paulo alireform. Kuna pahali Paulo alireform?
Ndio sasa hii yenye nimesoma hii. Soma kana chini hiyo 13 hiyo. Ukisoma kana chini.
Alikuwa anafanya mambo hiyo kwa nini?
Wakati alikuja akamjua Yesu, ndio sasa akareform.
Akafanya nini? Akareform. Asante sana. Je, unajua Paulo wanafunzi wake wanawajua?
Pasaka.
Ndio.
Nataka tusomewe kitabu cha Luka.
Unataka kutuambia nini kuhusu Pasaka?
Pasaka kama si wa Kristo, we do for the remembrance of Christ.
Wapi, kaandiko gani?
Luka 22:19.
22:10.
22:19, mambo ni ya Luka.
Aha.
22.
Aha.
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unatolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Haya, mpe mic.
Kwa hivyo sisi wa Kristo
Kuna jina wa Kristo hapo? Ama wewe ni wewe unaweka?
mlikuwa mmesema ilikuwa kwa Wayahudi,
Ngoja kidogo. Ni mimi nimesema ama ni andiko imesema?
ni andiko
Naomba irudiwe. Una Biblia yako hapo?
niko nayo.
Hebu fungua Yohana 6:4 au somee watu wasikie. Usiniwekee maneno ni mimi nimesema, ni andiko imesema.
Fungua
Fungua ile yako hiyo. Nataka usome.
6:4 ndio ilete tusome, ama ni Kiebrania. Now the Passover, the first of the Jews, of the Jews.
Aha. The first mpe. The Passover is the feast of the.
Jews.
Are you a Jew?
Tusome
Are you a Jew?
I am a Jew.
Can you give me a verse which says that you are a Jew? First Corinthians, you are a Jew, eh?
1 Corinthians 12:30.
12:13.
First Corinthians, yeah.
Ali, ukifika pahali nasema yeye ni Myahudi, usisimamie hapo.
Haya. First Corinthians 12:13, eh? We. Kizungu imeisha.
Uamue, wewe.
Ngapi?
Hebu mpe mic. Hebu mpe mic.
12:13.
Wewe, Ali, mpe mic kwanza.
Anayo baba.
Chukua mic. Chagua vitu mbili. Unataka English ama unataka Kiswahili? Uamue lugha mbili, lugha moja tuongee moja.
Asome Kiswahili.
Au Kiswahili. Au Kizungu kimegonga ukuta.
Kizungu hakuna baba.
Haya.
Inasema 12:13, eh?
Inasema vizuri.
Unajua ngoja kidogo. Unajua tutazunguka hapa. Imesema ni watu gani?
Wayahudi.
Naomba unitolee Pasaka ni ya Wakristo. Aya. So, wewe ngoja kidogo, iandikwe Pasaka ya Wakristo. Nitolee.
Si hapo imesema all for one spirit.
Kuna Wakristo hapo? Kama wako Wakristo sema ndio iko. Useme urongo. Biblia imesema Pasaka sikukuu ya Wayahudi. Sasa nitolee Pasaka sikukuu ya Wakristo, nitolee.
Acha nikujibu hivi.
Sio nijibu na maandiko.
Nikisema Biblia ikisema all imeconstitute binadamu yoyote.
Ukisema all ni kila kitu. Hata miti, mawe, mashetani, kila kitu all.
Kwa Biblia hapa inaongelea kwa muktadha, inaambia kina nani?
Hapa hakuna Yesu alikuwa na ila
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpatie soma yake ya Kizungu.
Soma yako.
Chukua yako, chukua microphone, soma yako ya Kizungu inasemaje?
Hata hajafika.
15:24.
Oh, Matthew.
Matthew 15:24.
15:24 Matthew.
Soma yako 24, soma.
He answered, I was sent only to the lost sheep of the house of Israel.
What does that mean? What does that mean?
Yesu amesema alikuwa ametumwa kwa Wanaisraeli.
Ni urongo kweli?
Ni kweli. Na
Usiongeze. Biblia inasema usiongeze wala usifanyaje?
Usitoe, hiyo naelewa.
Anasema I was not sent but only to the lost sheep of the house of Kumbe na wewe ni Mwisraeli.
Israel.
Wewe ni Mwisraeli.
Kwa imani mimi ni Mwisraeli by one spirit.
Andiko inasema kwa imani mimi ni Mwisraeli. Toa hiyo andiko.
By all by one spirit.
Hakuna kitu.
Wakorintho wa kwanza
Hiyo hakuna kitu inasema. Hakuna kitu inasema. Na ujue wewe si Mwisraeli, wacha nikutolea andiko ingine ya kuonyesha wewe mpaka siku ya kiyama. In the day of judgment. Wewe utahukumiwa na nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, eh? Jamani mnasikia? Nataka tuende taratibu. Ametuambia siku ya kiyama unahukumiwa na nani?
Yesu Kristo.
19:27 Mathayo.
10 na ngapi baba?
19:27 Mathayo.
19.
27 Mathayo. Toa yako.
27, 19, 27 mambo ya Mathayo.
Inasemaje?
19.
27 Mathayo.
Inasema 19:27 Mathayo nayo baba inasema hivi.
Inasemaje?
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Well, listen very carefully. Sikiza vizuri. Kwanza funga yako, sikiza maandiko.
Yako leta yako.
Sikiza maandiko vile inasema.
Wewe.
Aha.
Usikae kama mtu wa kanisani hapa.
Aha.
Inasema hivi. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, tumeacha vitu vyote tukakufuata.
Akasemaje? Tumeacha Aha. Tukakufuata.
Tutapata nini basi?
Yesu anauliza wewe Yesu, tumeacha kila kitu duniani tumekufuata. Ni faida gani tutapata kwako? Twende.
Yesu akamwambia, amin nawaambia
Yesu akamwambia, amin nawaambia Aha.
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Nyinyi mlionifuata mimi mpe microphone, katika ulimwengu Hiyo ni siku ya nini?
mpya.
Siku ya Haya, maliza.
judgment.
Unaenda vizuri.
Nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu
Mkifanyaje? Kabila
12 ya wana wa Israeli.
ya wana wa Israeli. Mpe microphone.
Yako huko. Lete yako.
Kumbe Yesu siku ya mwisho, siku ya kiyama, atakaa katika viti 12 ya kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Wakihukumu wana wa Wewe umo
Israeli. Kwa imani nipo.
wapi? Andiko kwa imani umo?
Nimekusomea Wakorintho wa kwanza 12:10.
Wewe ni mchezo uko naye.
La.
Wewe unacheza. Wewe ni mchezo uko naye. Biblia inasema yes, unasema no. Ikisema no, unasema yes. Sasa tukuamini nani?
Soma hilo fungu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza. Taratibu tu pole pole. Wewe unamwamini Yesu?
Ndio.
Kati ya wewe na mimi, nani anamwamini Yesu?
Mimi.
Mimi namwamini Yesu.
Mimi namwamini.
Kwa hivyo wewe unamwamini?
Yes.
Kwa hivyo mimi ndio simwamini.
Hiyo ni kivyako, siwezi jua.
Huwezi jua. Asante sana. Kama unamwamini Yesu, hebu tumuulize Yesu. Tuone kati ya mimi na wewe nani anamwamini Yesu, nani anamkataa Yesu. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nasemaje? Ndio. Nani? Nani? Mpatie microphone.
Anayo.
Yesu amemfukuza Shetani, sawa? Sawa.
Ndio.
Akamwambia imeandikwa, ufanyaje?
Hapa ulikuwa wapi?
Alikuwa ameenda sokoni.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Kwa sababu Nani? Nani? Mpatie microphone. Yesu alimwambia Shetani aje?
Amsujudie Bwana Mungu peke yake.
Kwa hivyo anaofaa kusujudiwa ni nani?
Mungu.
Wewe tangu uzaliwe umeshawahi kusujudu?
Ndio.
Unasujudu vipi? Tunaomba leo Yesu anasema atakayenikana mbele ya watu na mimi nitamkana, na atakayenikubali mbele ya watu na mimi nitakubali siku ya mwisho. Nataka leo utuonyeshe unasujudu namna gani.
Hiyo ni kivyangu hiyo.
Hakuna cha kivyako. Biblia haijasema kivyako. Tuonyeshe vile unasujudu.
Biblia inasema yenyewe, go into a secret room.
Nitakuuliza mambo ya secret na kuuliza nini maana ya kusujudu ambayo Yesu amesema.
Maana yake ni umwabudu Mungu peke yake.
Unajua neno kusujudu ni kufanya nini? Kama hujui sema sijui.
Kula ugali ama ni kufanya nini?
Tuambie kusujudu ni kukula githeri, kukula mboga, kunywa uji, ama kusujudu ni kufanya nini?
Ni kumuinamia Mungu wako.
Kivipi? Kama hujui unasema tunakusaidia.
Najua.
Kama hujui tuonyeshe.
Ni kuinama mbele za Mungu na kumuomba.
Kuinama vipi? Kuinama vipi? Inama tuone.
Hiyo ni kivyangu.
Ni kivyako eh? Hebu mpatie mwingine.
Kuna swali.
Ngoja hatujamaliza bado. Usiepe.
Hatujamaliza. Hai, subiri hapa.
Wacha kuepa hapa tuepagi. Wewe hebu patie huyu.
Haya, anayo baba.
Hebu patie. Unajua maana ya kusujudu?
Najua.
Ni kufanya nini?
Kuinama chini.
Kuinama chini kivipi?
Kichwa kiangalia chini.
Eh?
Kichwa kiangalia chini.
O, kichwa inagusa chini.
Ndio.
Kwa mchanga.
Ndio.
Huyu anasema kweli kabisa. Wewe mpatie kijana. Unasikia kusujudu ni kufanya nini?
Haya.
Chukua microphone.
Hai, kwa kiwanja.
Unajua wewe sasa, ngoja kidogo. Unajua sasa hapa sio kule unakuaga, hapa ni barabarani. Barabarani hapa inafanywa practical. Hapa hakuna mambo ilienda ikakuwa pa huko hapa kawa, hakuna. Kusujudu huwa amesema ni kuweza kuweka kichwa wapi?
Chini.
Tangu uzaliwe umeshaweka kichwa chini wewe.
Nakwambia hiyo ni
Hebu hiyo Biblia yako 7:3 Nyakati wa Pili.
7.
7:3 Nyakati wa Pili. Second Chronicles. Second Chronicles.
Second Chronicles 7:3.
7:3. Kuna kesi hapa.
Second Chronicles.
Nataka uangalie hapa mimi kusujudu ni kufanya nini?
7:3 Nyakati wa Pili. Fungua kitabu chako. Hata hujui mahali iko.
Second Chronicles, kama hujui nikutolee.
Sema nikufungulie.
Patia mwalimu yuko hapa anakutolea. Sasa wewe
Nimefungua yangu, fungulia nikufungulie.
Wewe hapa kizungu tunataka tusome. Wewe kijana namna gani?
Mpaka aende kwa dibaji.
Aende kwa dibaji, aende yote kwa wote aende.
Ni First Chronicles. Hii Second Chronicles.
Second Chronicles.
Kitabu cha Nyakati wa Pili.
7:3. 7 chapter verse 3. Umepata?
Haya, sikiza mimi Soma Kiswahili.
Ali, kabla hujasoma hiyo, mpatie somo ya Kizungu.
Soma ya Kizungu.
When all the children of Israel saw the fire come down and the glory of the Lord upon the temple.
Ngoja kidogo. Wait, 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 wait first. Nataka uende taratibu, watu wasikie. Soma pole pole taratibu.
When all the children of Israel saw the fire come down and the glory of the Lord upon the temple, they bowed down with their faces to the earth on the pavement.
With their faces to the
To the earth.
Ardhi ni wapi? Kumbe wana wa Israeli walikuwa wanaweka uso wao wapi?
Walikuwa na face chini.
Wapi?
Chini.
Wewe umeshafanyaga hivyo? Wale wa Israeli walikuwa wanafanya hivyo, wewe unafanya?
Acha nikuulize.
Au niulize kwanza, unafanya?
Hapana.
Unafanya ama hapana?
Hiyo sifanyi.
Usifanyi. Kwa hivyo wewe ni mpinga nini? Kwa hivyo wewe ni mpinga nini?
Mimi si mpinga.
Kama umpingi Biblia, unafaa kuweka uso wapi?
Chini.
Na ukikataa kuweka chini unakuwa mpinga nani?
Nifungulie fungu ambalo limesema kama uweki chini wewe ni mpinga Kristo. Fungua fungu ambalo linasema
4:10 Mathayo.
4:10 mambo ya Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndio. Kumbe imeshaandikwa na kalamu imekauka.
umsujudie Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Yesu anasema aje?
msujudie Bwana Mungu wako.
Maneno hayo ni ya nani?
Yesu Kristo.
Una Yesu unampinga?
Mimi simpingi.
Kwa hivyo kama mpingi, kuanzia leo uanze kufanya nini?
Nisujudu.
Ukikataa kusujudu unakuwa unampinga nani? Wewe ukikataa kusujudu unakuwa unampinga nani? Mbona uongei?
Hiyo kitabu funga.
Hebu niwasalimie hawa wazee wangu. Salimieni wale kaka zangu. Njooni baba. Naomba nikusalimie. Ongea tu.
Nzuri sana.
Unaitwa nani? Mutiso. Asante sana. Mutiso, una kitu pengine kinakusumbua unaweza kuuliza Uislamu. Pengine ujuaji, unaonaga tunafanya na hujawahi pata chance ya kuuliza swali. Ama tunafanya makosa. Hebu tuambie makosa yetu. Ama ulize swali inahusiana na Uislamu. Kitu ile ambayo hujui. Unaona tunafanya tu lakini huna habari.
Hakuna naweza pinga. Hakuna kitu naweza pinga.
Hakuna kitu unaweza pinga. Sasa sikuwe Muislamu basi. Unaonaje? Basi kuwa Muislamu, tumalize maneno. Msikiti iko hapa, tunaingia hapa nyuma. Tunaabudu kama Yesu vile alikuwa anaabudu. Yesu alikuwa anaenda msikitini. Wewe unajua Yesu alikuwa anaenda msikitini? Unajua, umeshaijua hiyo maneno?
Kenye najua Yesu alikuwa anaenda Sabato.
Alikuwa anaenda Sabato. Unajua alikuwa anaenda wapi? Unajua kule alikuwa anaenda hiyo Sabato?
Ana.
Sawa. Mpatie huyo 4:16 Luka.
Yaani una bahati leo umenyongwa. Shauri yako. Inasema 4:16 mambo ni ya Luka inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Hapo na siku akafanyaje? Akafanyaje? Katika kama mpa microphone.
Anayo.
Kumbe siku ya Sabato Yesu anaenda nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Sinagogi. Sinagogi ni nini? Usiongee na uoga, wewe ni kijana.
Samani. Samani.
Sinagogi alikuwa anaenda Yesu. Nyumba inaitwaje? Sinagogi. Sawa? Sinagogi ni nyumba ya Israeli kule. Unajua maana yake ni nini?
Sijui maana yake.
Maana yake, unajua kusoma? Hebu mpatie somo hapo kidogo. Unajua alienda shule huwa amesoma, naona ni msomi. Ni msomi, is a learned person. Hebu soma hapo.
Msikiti wa Wayahudi.
Alikuwa anaenda wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini? Ongea.
Msikiti.
Yesu alipokuja akaenda wapi?
Kwetu.
Na Muhammad naye alipokuja, kwa sababu Yesu alikuwa anaenda msikitini, naye akaenda wapi? Ongea na Mike.
Mutiso, ongea bana.
Sema
Yesu Wayahudi walijenga msikiti, sawa? Yesu alipokuja akawa anaenda wapi?
msikiti.
Msikiti. Na Muhammad naye akaja nyuma ya Yesu, akapata mwenzake alikuwa anaenda msikitini, naye akawa anaenda wapi?
Msikiti.
Kumbe Yesu na Muhammad wote walikuwa wanaenda wapi?
Msikitini.
Na sisi wafuasi tukaona Muhammad anaenda msikitini, na sisi tunaenda wapi?
Msikiti.
Ili wewe mfuasi wa Yesu unatakana uende wapi?
Msikitini.
Saa ngapi? Uko tayari? Uko tayari kwenda msikitini kama Yesu? Uko tayari kakangu?
Mutiso, ongea bana.
Amua mara moja tumalize kazi.
Nitaamua
Saa ngapi?
kesho.
Kesho tuko. Na hatujui kama tutakuwa hai, Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo amua, leo ni leo, sasa ni sasa. Unasemaje? Tena kusilimu ni maneno mawili tu. Kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Hiyo tu. Tena umeoa?
Nimeoa.
Umeoa? Ningekupatia mrembo, mimi niko naye. Unaona mimi ni mzee, niko na warembo nyumbani. Ungesilimu na kupatia mrembo. Unasemaje? Usiogope kuwa Muislamu.
Nitakwambia.
Utaniambia eh? Haya, mpatie huyu kijana. Ah, huyu mwingine unaona kuna mgeni mwingine hapa.
Kuna kidume hapo.
Ah, kidume mwingine. Ngoja kwanza. Mtu swali moja moja. Alafu ndio ninaona hapa nakaliwa ngumu hapa, lakini bani angalie saa. Ah, haijaisha. Bado kuna dakika 10, atakula hiyo 10. Haya, wewe habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Brian.
Eh?
Brian.
Brian. Asante sana. Uko na swali?
Niko na swali.
Haya, swali gani ndio nipeane mwalimu?
Kuna wakati nilikutana na Muislamu, alinieleza Waislamu yaani imeandikwa.